Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.
Afunga kipindi. Na mimi nashangaa Kipilimba huyu ni mchungaji. Huyu anawekea watu mikono kichwani, anatoa mapepo, anaombea watu. Mkuu wa idara ya usalama, kazi ya idara ya usalama wa taifa ya kwanza sio kulinda chama kilichoko madarakani, ni kulinda utawala na ustawi wa taifa katika miaka inayokuja. Ndio kazi ya kwanza ya idara ya usalama wa taifa. Ndio maana usalama wa taifa makini unaweza ukashauri kumuondoa rais madarakani kama rais huyo anaonekana ni threat kwa ajili ya ustawi wa taifa katika vizazi vinavyokuja. Usalama huo hapa wapo kwetu. Kazi ya usalama wa taifa wa Tanzania ni kulinda CCM na maslahi yake. Ukiona watu wanakufa, miili inaokotwa baharini, anatokea mbunge anasema tu kwamba mbona Syria huwezi kufanya comparison ya maiti moja na kilomita milioni 1 za lami. Leo ukiniambia mimi maendeleo ni kujenga reli ya kati ifike mpaka Mombasa, haina maana mimi kwangu kama Azori akipatikana kwa thamani ya dola bilioni 1. Maisha ya mtu ni bora kuliko maendeleo aina yoyote ile. Huyu amekaa ofisini, watu wanakufa. Huyu amekaa ofisini, watu watengenezewa, na yeye ni sehemu ya mkakati. Nasema maneno hayo naweza nikaenda jela. I don't care anymore. I don't care anymore. Yaani imefika mahali unaogopa nini sasa? Nasema maneno yote tukaenda jela kesho. Na muelewe kwamba wanachama wa Chadema na viongozi wa Chadema wana watoto, wanawake. Hatuchukui riski kwa ajili ya familia zetu, ni kwa ajili ya nchi. Sasa nyie jiulizeni, huyu yupo amekufa hapa Daniel John. Watu wa idara wanalazimisha kesi apewe mwenyekiti Mbowe, aseme kwamba ndio alisababisha Daniel John auawe na Chadema kwa sababu alikuwa anahamia CCM. Haya mambo tunayajua. Haya mambo hakuna kitu watafanya tusijue, kwa sababu wao wenyewe wamegawanyika. Huu ufalme wao umefitilika. Kwa kuna na sisi tunapokea taarifa za idara kama ambavyo wanampelekea Magufuli, na ndio maana kila wanachokipanga tunakijua. Ndio maana mimi nikitoa unabii, natoa unabii kwa sababu nimeuona live. Sitoi unabii kwa sababu nimeota kutoka juu. Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba idara ya usalama wa taifa ikiongozwa na Kipilimba ina engineer ya mambo, ndio maana mauaji ya komi, watu wanapigwa risasi, watu angalia kauli za wakuu wa mikoa. Asimama mkuu wa mkoa anasema kwamba kuanzia sasa sitafanya kazi na wapinzani. Idara kazi yake ni kuhakikisha watu kama wale hawawi kwenye system, hawawi kwenye mfumo. Sasa kazi ya idara ya usalama wa taifa kama ni kuprotect their children's school fees, maana yake Kipilimba anafanya kazi gani? Sasa leo polisi na idara, ofisi ya DPP, na sasa wanakwenda hatua nyingine, mahakama. Mahakama ya nchi hii ikiendelea kucompromise, taifa hili halitaepuka civil war. Huwezi kuepuka civil war kama mahakamani hakuna haki, polisi hakuna haki, idara hakuna haki. Watu wanakimbilia watu. Watu watatafuta namna ya kujitetea. Wakitafuta namna ya kujitetea, kuna mtu mmoja alisema ni hatari kubwa kuwa mstaarabu wakati serikali iko madarakani haina ustaarabu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ni hatari kubwa kuendelea kusema kuishi kama tunavyosema. Na kwa nini nasema Chadema malalamika sana, toeni matamko. Hatuta hata siku moja viongozi wa chama watatoa tamko waseme shikeni mapanga. Ila siku mapanga yakishikwa, haya mambo yataliingiza taifa kwenye civil war. Hii haina kupinda pinda hii. Yataingiza taifa kwenye civil war kwa sababu mambo haya ndiyo yameingiza mataifa mengine kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa kutosha. Sasa kuna chuki inajengeka, kuna hasira inajengeka. Haya mambo haya yataukusanya umma pamoja siku moja bila kauli ya Chadema, bila kauli. Mange yuko Marekani. Mambo sasa hajibu Chadema, haijibu Kafu. Hasira zinakusanyika. Na hawa watu mimi nawakishia hawa. Hawa wakina Kipilimba, wakina nani, hawa wakina Mwigulu, kuna siku moja watakuwa responsible kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Chochote kile ambacho kinauminya haki, watu watatafuta haki kwa njia nyingine. Ndio sisi tunasema vyama vya upinzani is an peace alternative. Mheshimiwa Lowassa aliposhindwa kukubaliana na sera CCM alikuja Chadema. Mheshimiwa Sumaye alikuja Chadema. Sasa kama huku wanauawa na vijana wanaona huku ni hatari, ni liability, watatafuta njia ya utetezi. Wakitafuta njia ya utetezi zitaanza sabotage, zitaanza revenge. Unafikiri familia ya Lissu ama sisi tunasikia raha Lissu kuwa kitandani leo hawezi kutembea zaidi ya mwaka mmoja? We feel bad. Unafikiri tunajisikia vizuri kwamba viongozi wetu wa chama wako? Tunajisikia vibaya. Sasa wajue kwamba tuna mioyo. Iko siku tutaishiwa busara. Iko siku tutaishiwa busara. Na siku tukiishiwa busara, tunaweza taifa hili likaingia mahali pabaya, kwa sababu hatutavumilia kuonewa. Tutavumilia kujenga uchumi wa nchi. Hatutavumilia kupigwa risasi. Tutavumilia katika nchi ambayo kuna misingi mizuri ya kujenga uchumi. Uvumilivu wa kuteswa, kudhalilishwa, kupigwa, kufunga, huu mwisho.
Na una line kwamba ni mwisho hatu, na kama hiyo ni busara, mimi hiyo busara sina, siwezi kuvumilia uonevu tena. Sasa wewe kama utavumilia, it's up to you. Na kama hii kutokuvumilia uonevu itasababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe, maybe it's a blessing.
Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.